Harmonize na Rayvanny kusquash beef yao ni kitu ambacho hata mabrother inabidi wajifunze.
Of course.
Diamond na Ali Kiba wanatakiwa wajifunze kwenye hapa tunawakilisha, sio?
Mm.
Wanatakiwa wajifunze katika mambo ambayo wanayafanya hawa wadogo zao, hata kama wamewazidi miaka mingi sana kwenye game, hata kama wamewatengeneza.
Mm.
Kwa nini nasema hivyo? Kilichotokea kati ya Harmonize na Rayvanny mpaka picha za utupu zikavujishwa na kila mtu akaona kwamba ilitoka kwa Rayvanny ikaenda huku, inasadikiwa, ikasadikiwa, ikazungumzwa na mambo yakaendelea yalivyoendelea.
Mm.
Alafu watu wamekuja kama wanaume, kama watu wazima, wamekaa chini wakayamaliza. Mi sidhani kama kuna Ali Kiba na Diamond washafanyana ubaya katika level ile, yaani sisi tumeushuhudia vile, labda ni huko nyuma nyuma huko ambao hatujui nini kinaendelea.
Ndio. Ambao hatujui nini na nini kinaendelea nyuma ya pazia.
Hayo sisi hatuwezi kuyazungumza, lakini kwa tunachokiona, kwa sababu seeing is believing, tunachokiona sisi ni kwamba shida iliyokuwepo kati ya Rayvanny na Harmonize watu walitegemea isije ikaisha leo wala kesho au milele, lakini wamekaa chini, wamezungumza na wameamaliza.
Ehe. Mm.
Sasa mabradha wanashindiwa wapi?
Mhm.
Inabidi Diamond na Ali Kiba nao wamalize kabisa migogoro yao. Msikilize Rayvanny huyu hapa alipokuwa akizungumza kuhusiana na hilo swala.
Harmonize tulikuwa lebo moja, kuna tofauti nyingi ambazo zilitokea mimi na yeye, ambazo zingine zilikuwa za makusudi, zingine ni misunderstanding, yaani kwamba mtu anajua hivi, mwingine anajua hivi, then ikawa ni ugomvi mkubwa. Lakini at the end of the day sisi binadamu tunaishi, lakini baadaye kuna maisha baada ya vita, umeelewa? Sina kuna vizazi pia. Sisi tunaweza tukawa tuna ugomvi, watoto wetu au familia zetu pia wakaendelea na ule ugomvi. Tumeona mambo yalitokea kwa kina Tupac, kwa kina BIG, then we don't have to keep it kwenye nchi yetu. So tuliongea kama watu wazima kwamba hatutaki kugombana. Kwa nini? Kama kuna sehemu tumekoseana na nini, tuliongea mambo yakaisha. Kwa hiyo he's my brother, licha ya kwamba sio tuna ukaribu huo eti kwamba tunaongea, lakini hatuna vita, au sio bana? Tunaongea sometimes, tunakutana, tunapokutana maisha mengine yanaendelea. Lakini speaking about
Mm.
Hao ni nani, Rayvanny anaweka sawa kuhusiana na kumaliza beef yake na Harmonize.
Yeah.
Mm.
Nimependa kusikia.